Mimi naitwa Dr. Chris Mauki na hii ni channel, kituo, jamvi, eneo au center ambayo inakupa majibu ya maswali yako katika maeneo matano katika maisha yako: mahusiano, ndoa, malezi, uchumba, maendeleo binafsi. Ukitaka kubadilisha maeneo ya maisha yako itakusaidia sana. Unataka kusema na mimi? Kuna namba ziko pale. Unataka ushauri? Kuna namba ziko pale. Lakini pia hata katika YouTube kuna sehemu pia unaweza ukaniandikia. Lakini kama bado hujafanyika mwanachama, unaweza kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe. Mambo manne wanawake huyatazama sana katika uchumba. Mambo manne ambayo wanawake huyatazama sana katika uchumba. Na kama unatazama somo hili, tafuta somo kama hili ambalo nimezungumza mambo manne ambayo wanaume huyatazama sana kwa wanawake katika uchumba. Mambo manne. Na hili ni somo la pili yake la mambo manne ambayo sasa wanawake huyatazama, ili niweze kuwasaidia watu wote. Mwanaume ajue vitu ambavyo mwanamke anatazama sana, na mwanamke aweze kujua vitu ambavyo mwanaume anatazama sana. Leo nakwambia mambo ya manne wanawake ambao wanatazama sana. Jambo la kwanza, wanawake wana kiu kwanza kuona na kuwa na uhakika kwamba una upendo wa kweli. Una upendo wa kweli. Atauona wapi huo upendo? Sio katika mambo makubwa. Unaweza ukashangaa siku ya birthday yako ukamsurprise gari, lakini kwa siku akakukimbia. Kwa sababu anakuja kugundua kwamba upendo wako sio kweli. Upendo wa kweli unaonekana kwenye mambo gani? Small things, vitu vidogo. Una sacrifice kwa kiasi gani kwa ajili yake, na vitu vingine vidogo. Na linanipeleka kwenye jambo la pili ambalo wanawake huangalia sana, ambalo linaweza likawa next kwenye ule upendo wako wa kweli. Kama una upendo wa kweli, anajua unajali hisia zake. Sasa ni vizuri nikusaidie. Wanaume sisi tuna hisia, lakini hatuongozwi na hisia kama wanawake. Hatujajawa na hisia kama wanawake. Hatujashinikizwa kwa hisia kama wanawake. Sasa kama mwanamke ni mtu wa hisia sana, anataka na ana kiu, hisia hizo uziheshimu, uzijali, uzijali. Consider hizo feelings zake. Ukiwa unazigaragaza na kuziumiza mara kwa mara, utampoteza, atakuchoka, na akikuchoka itakuumiza sana. Lakini jambo la tatu, mwanamke anaangalia, je, unaweza kuwa baba bora? Una picha ya baba bora? Una mfano wa baba bora? Akikutazama anamuona baba bora. Anakutazama kwenye nini? Unavyoongea na watoto wa watu wengine, unavyowabeba, unavyoongea naye hadithi za watoto, anapokuuliza maswali ya watoto unasema nini? Anaona kabisa, no, I don't have a father. Unaweza kupata mume mzuri kwako, lakini asiwe baba mzuri kwa watoto wako. Not that. Unaweza kupata baba mume mzuri kabisa, lakini asiwe baba mzuri kwa watoto wako. Kama ambavyo unaweza kupata mtu baba mzuri kwa watoto wako, lakini asiwe mume mzuri kwako. Kwa hiyo wanawake hutazama sana, nina baba mzuri, nina mtu ambaye watoto wangu watampenda. So hawazi tu yeye mwenyewe, anawaza pia na watoto wake. Na ndio mwanamke alivyoumbwa. Na jambo la mwisho, anajali kiasi gani? Huyu mtu anajali kiasi gani? Sasa ni vizuri ujue love, yani upendo, ni ndugu kabisa na care, ambayo ni kujali. Love akiwepo, love ya kweli, kujali kuna kuwepo. Love akipungua, kujali kunapungua. Na ndio maana mara nyingine wanawake husema, wanakuambia unipendi wewe, kwa sababu kuna sehemu umeonyeshwa kutokumjali.
Ana conclude kwamba humpendi. Kwa nini? The absence of one means the absence of the other. Kutokuwepo kwa mmoja kunamaanisha kutokuwepo kwa mwingine. Kwa hiyo make sure unajali, kwa sababu wanaangalia sana hicho kitu. Na kuuzia siri ili uweze kufanikiwa katika mahusiano yako na usiweze kulia au kuachwa kirahisi. Asante sana. Niandikie, tusemezane, nikusaidie. Naitwa Dr. Chris Mauki.